Tukawakatalia kwamba huu mto kusafisha sisi tunakataa, kwa sababu baada ya miaka 2 iliyoisha nyumba nyingi zimebomoka. Mfano kama hapa viwanja vilikuwa mpaka hapa. Hivi viwanja vyote vimeondoka, hivi vyote viwanja vyote vimeondoka na majumba ya watu. Kwa hiyo sisi hatutaki nini uwezekano kuchimba mchanga. Wale wakandarasi wa mara ya kwanza wakaondoka. Wakaja wakandarasi wa mara ya pili wakasema kwamba tena wachimbishe mchanga huko bondeni. Sisi wananchi tulivyoitwa tukakataa tena kwamba jamani, tunaombeni tu msituchimbie huu mto, mnatuharibia mazingira.
Ni uharibifu wa mazingira uchimbaji wao huu. Sisi tunaona kama hivi mnavyoona kule, kama mnavyoona kule. Sisi sasa hivi tumehangaika, tumetafuta matete, tumepanda, tumehangaika kwa jitihada zote kwa kutengeneza pale.
Sisi tumefuata sheria zote za kuhusu uchimbaji wa mchanga, tumefuatilia ngazi za juu zote na tukapata mwongozo huu wa kibali kuchimba wa usafishaji mchanga, na tumepewa maelekezo jinsi ya usafishaji wa mchanga, tuchimbe kati, tusichimbe pembeni, tuchimbe na tupande magugu ili mvua itakapokuja tena inavyonyesha, ili mradi haya magugu tutakuwa tunapanda pembeni yasaidie mmomonyoko pande za kingo.
Tunao utaratibu kwa sababu huko nyuma vikundi vya machepe pamoja hata na baadhi ya makampuni walikuwa wanafanya kazi za usafishaji wa mito bila kufuata utaratibu, lakini kwa sasa kuna utaratibu umewekwa mzuri tu wa namna ya kupata kibali, lakini pia kuna kamati iliundwa, kamati ya mkoa, na ile demand, uhitaji wa wananchi pia kwa baadhi ya maeneo unakuwa upo kwamba wananchi wanahitaji ile eneo lisafishwe, sababu kuna madhara yanayoonekana yanatokana na shughuli, yanatokana na swala zima la takataka na michanga kujaa na tope. Kwa hiyo inapotokea hiyo demand, basi pia huwa tunapokea barua kutoka kwa wananchi na tunazifanyia kazi, tunakwenda maeneo husika, tunakagua, tukijiridhisha kwamba ni sahihi, tunasafisha, tunapewa kibali, lakini tunakuwa tumepewa ridhaa na kamati baada ya hiyo michakato yote kukamilika.